Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Yo, yeah. Karibuni sana by the way, welcome to my channel. Kama hujapiga subscribe, make sure umepiga subscribe mazena. Leo nimewaletea watu wazito. Yeah? Wajamaa wazito bana. Huyu jamaa tulikuwa tunaongea naye akiwa on the other side.
Yes.
On the other side of the world na sasa tumepatana.
Aha. Maze?
Hey, bro.
Hey, noma sana.
Niambie bana.
Mi niko fiti kabisa.
Hey, America nakupelekaje?
Ai, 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 ati nasikia watu wakisema niko US. Huku US. Ai, kuko sawa bro.
Hey, mazee. Hey, welcome man. Hey, welcome sana.
Asante.
Hey, vile mpata message yako mpata visa.
Ehe.
Ilikuwa so good mazee. So good. It's always good unajua ukionaga mtu on the other side akijaribu kukuja, alafu unaenda unafanikiwa, alafu unakuja mazee.
Kweli.
We, hey, jintroduce.
Kabisa.
No njarie Gĩkũyũ?
Ah, unaweza.
Okay, marĩtwa njĩtagwo Peter Makome from Kenya, Nairobi, Kenya, from Murang'a County.
Eh. Peter Mak. Aha. Murang'a County.
Rĩu ũmũthĩ ndĩ gũkũ United States of America.
States of America.
It's a great honor gũkorwo ndĩ mwena ũyũ on the other side of the world.
Ah. Aha.
Na njiguĩte ngenete mũno mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ.
Ah.
I have seen a lot of friends na ngakĩigua I'm at home.
Ah, welcome.
Thank you for welcoming us.
No, welcome bana, welcome, welcome.
Asante sana.
Hey bana.
Eh.
Hey, hey.
Nice. Na mimi naitwa Joe Mogoro kutoka pale Kiambu Town mazee, watu wa Kiambu.
Kiambu Town.
Na niko nimefurahi kuwa hapa mazee, kupatana na Owen ku US kuko fiti mazee. It's a nice place. I followed his channel, nikaangalia ma tips hapo nini nini nini, nika consult, nikaenda nikapata visa na nimefika Marekani mazee. Na ni place fiti mbaya. Weather saa hii iko poa, hakuna baridi mingi, hakuna jua mingi.
Kuna baridi.
Iko tu chilled out mazee.
We.
And I'm happy to be here mazee.
Eh bana. Hey, karibu sana.
Asante.
Asante, asante.
Ni nini imekushtua sana? Ni nini ulikuwa unafikiria about America vile umefika hapa? Inakaa different.
Kitu ya kwanza inanichanganya ni barabara mazee. Kila wakati naona kaa tuko wrong side. Naona kaa tuta crash kila wakati. Juu unajua sisi tumezoea side ya left
Left.
Left? Eh?
na huku ni side ya right. So hiyo ni kitu moja inachanganya msee sana, but it's okay, ukishakaa kaa una think unazoea.
Uh-huh.
Kitu kingine of course time zones. Aya ya usingizi mazee, usiku ukifika huku mimi niko macho, unaamka.
Usiku ndio unaamka.
Oh, bado ka jet lag.
Bado ka jet lag
Juu
Kajet lag.
mazee.
mlifika lini?
Friday.
Friday.
Friday afternoon, yeah.
Yes.
Oh, so bado mwili bado ina nini?
Bado mwili na adjust.
Mwili inakataana, inaenda iki.
Inakatana kidogo.
Kitu ingine usafi mazee.
Ai ai ai.
Ai, usafi huku barabara.
Eh? Eh. Unaona by the way kuna difference ya eh.
Road discipline, no overlapping, no what, you have to follow your lane.
Hakuna kukata mtu
Hakuna kukata.
Hakuna, hakuna.
na takataka. Unajua
Hakuna,
Hakuna.
eh.
hakuna,
Eh?
Huku safi, hakuna takataka.
hakuna.
The environment is very very clean. Kila kitu iko fiti kabisa.
Ah.
So ni place poa sana mazee.
Eh.
Nimeenjoy tu huku. Hewa iko safi.
Eh.
Iko fiti kabisa.
Eh, karibu maze, karibu sana, karibu.
Hakuna vumbi mingi mingi.
Eh, unajua sasa hapa mko tuko the highest point ndani ya US. Sisi ndio tuko juu zaidi ya everyone in terms of milimani. Unajua mko ukisikia usiguze mlima hapa sasa uko mlimani.
Huku ndio mlima.
Eh. Eh. Hii ndio central ya America.
Nice.
Huku ndio milima, tuko juu ya milima.
Awesome.
Chakula tu ndio tunaendelea kuzoea kidogo kidogo ya Amerika.
Chakula noma, noma, noma.
Tunazoea ugali ya Kenya hapa hakuna, lakini tutazoea tu pole pole.
At least tulikuja na majani yetu, chai tunajipikia.
Eh. Wait, umejaribu cheese, ma cheese ama hapana?
Cheese, bado sijajaribu.
Bado ma cheese bado?
Bado.
Ai ai ai. Umeponea aje hamjajaribu cheese?
But the place is good.
Ah, that's nice maze.
Yeah.
That's nice.
Tutajaribu cheese.
Ah, that's nice. Eh, mimi nimefurahi mazee, nimefurahi. Nimefurahi vile uliniambia ulifika. Nimefurahi sana mazee, furahi sana. Eh. So nini journey yenyu kutoka kunini kukuja ilikuwangaje pale kwa juu ulianzaje kufikiria, ulifikiria history ya kukam? Eh, ulikuwa ulijipanga, ulianza wapi kutafuta manini ma invitation manini?
So of course, nilikuwa na watu najua huku Amerikani na kuna organization najua inakuanga huku, so nimekuwa nikiwajua for quite some time, 10 years. And so nikaongea na wao na wakaweza kutualika huku kupatia invitation because kuna celebration tuna celebrate ya 10 years anniversary.
Okay. Okay.
And so mimi na Makome tumekuwa part of that organization for 10 years.
10 years.
For those 10 years, yeah.
Okay.
Yes. It's a Christian organization. Tunakuanga na children's home huko Kenya, place inaitwa Kahatia in Murang'a County.
Okay.
So tuko na watoto kwa orphanage ambao tunawachunga na pia wengine wa Loitoktok huko Kajiado.
Like talk talk.
We also have a rescue center for Masai girls. And so that organization is part of what we do back there in Murang'a and Kajiado.
Back nyumbani. Okay.
Kwa hivyo tuna celebrate 10 years kwa kuwa na wao, so ndio wakatutumia invitation na tulikuwa watu watano tumetumia invitation, but wale tuliweza kufaulu kupata visa ilikuwa sisi wawili.
Oh. Sisi nyi wawili tu au wengine watatu wakanyimwa.
Yeah, ndio.
Hao wengine watatu walinyimwa. Na hii ni testimony mazee.
Eh. We.
Umse bana, mi nimekuwa nikimfollow for the longest time mazee. YouTube, lakini sana sana TikTok, because TikTok ndio nakuanga sana sana online. But I also follow him on YouTube, but seeing the TikToks and following him and following him, I remember nilikuwa naambia my family, that's my brother, my parents, that there's this guy called Owen, anajiita Kenya American Home. Nasikizanga sana. I usually used to tell my brother, namsikizanga sana juu nataka one day nataka kuja Marekani bana.
Yeah.
Because wamekuwa wakikuja for 10 years. We've been the ones picking them, coming of those visitors kukam kuangalia kila kile tunafanya, kila kitu. Nawaambia hata mimi siku moja nataka nipenye
Upenye.
Round hii ndio alituchukua.
hata mimi nila au nataka hata sisi tuchukuliwe.
Walituchukua huko Denver Airport, yeah.
Yeah, so and
We were so happy.
Yeah.
we planned and I talked to him and I got the tips and everything. And before the interview, I remember nilikuongelesha nikakwambia naenda interview and everything. And I followed the instructions na pia niko, of course, na trust God. You have to be, yeah, trust God for everything.
Una trust God kweli. Maombi ni muhimu.
More.
Maombi ni muhimu.
Yeah, you trust God for everything and tukapatiwa visa.
Ah.
Yeah, and
You know what we did?
Ehe.
He was the first person to go for the interview.
So huyu ndiye alienda kwanza.
mi ndio nilienda
Alipoenda mimi akaniita sasa kunijazia hiyo application.
Ehe.
D160.
Ah.
Akaniambia laini ni hii.
Akakupanga hivi.
Akanipanga laini namna hii. Kwenda pale Mungu naye ni nani?
Ah, we wale walikuwa au wengine watatu walikuwa wameenda before nyinyi?
No, walienda after.
There's only one person who had gone.
Ah.
Oh, one person alikuwa ameenda before.
Ameenda.
Okay.
Lakini alinyimwa, yale.
Akakuja yeye mlimuuliza alikuja aliulizwa nini?
Aliulizwa purpose of the trip.
Ehe.
Kile ule makosa alifanya ni DS160.
Eh. Kujaza.
Alijaza vibaya.
Vibaya.
That is one thing by then niliona that it's very very important.
Very important.
Vile unajaza, it can either make you upate ama ukose, because usijicontradict.
Yep. Ama unyimwe.
Alafu ukijaziwa na mtu, make sure uko hapo, because yeye alijaziwa, alikuwa anajaziwa na msee ako
Unajua ile kitu.
Alijaziwa na simu.
mbali na simu.
Ah.
Unapigiwa simu. Sasa hiyo
So alikuwa anaulizwa swali, vile alijibu hizo swali na vile nilienda kuangalia DS160 yake after that, alijibu totally different, contrary to what alikuwa amejaza.
Totally. Ah, yeah. Ah, na unajua hiyo ni ukweli by the way, wase wengi unyima juu ya vile. Na unashangaa pale umeenda, huyu mtu amekuuliza swali moja amekunyima kwa nini?
Exactly.
Kumbe ni DS yako.
just one question. In fact,
DS one.
One question.
why do you want to go to America?
Aha.
I just told them on official duty.
Aha.
That is that. No more question. I was given the form.
Hakuna ukapewa?
Yeah.
Hiyo tu.
Nice, nice, nice.
But I think what they really do, once you fill the DS-160, they go through it.
Eh.
Yeah.
One, aha.
Because as they are talking to you, they are checking on their computers.
Yeah.
I think that they are going through all those details you have talked about.
Ah. Nice, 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 nice.
So it was good.
Na yako ilikuwaga? Yako interview yako ni ya miaka 5.
Yangu ni ya miaka ngapi? 5.
Wewe ulipewa miaka 5 pia?
Hapana, mimi kwanza nilipatia one year.
Wow.
Yes.
Na ilikuwa favor
The same.
The same.
ilitoka wapi?
Mungu tu.
Mimi I think waliona haka jamaa. Haka jamaa.
Eh? Yaani wewe ulipewa mwaka moja, huyu akapewa miaka 5.
Haka jamaa. Miaka 5. Imagine.
Eh.
Up to June 2029.
Ulikuwa unaomba ukiangalia mlima side gani? Ama ulikuwa umeenda retreat center gani hiyo?
Wacha nikwambie tu kweli.
Eh.
Niko tu kwa line hivi.
Eh.
Mimi namwambia Mungu tu, wewe ufike mbele yangu kabla nifike pale kwa yule madamu.
Eh. Ni
Unajua niliona line yote iko kwa madamu.
yeah.
Nikasema wewe Mungu tu ndio unajua. Ufike mbele ukalie hiyo kiti, huyo madamu aondoke.
Ukalie hiyo kiti. Okay.
Nakwambia tu, I could not believe it.
Eh.
I was told, yes, I'm going to give you the visa.
Eh.
We went to collect the visa with this guy.
Hey, maze.
It was 5 years. I could not
Yeah.
Wow.
believe it.
Yeah.
Wow.
Yeah, so.
Yako ilikuwaje? Yako
Yangu ilikuwa I met, alikuwa mzae kidogo.
ehe, ehe.
And so aliniuliza maswali, purpose of your trip, nikamwambia official duty. What I realized ni ati lazima waonyeshe kama ni vitu kama conference, vitu kama hizo.
Lazima uonyeshane una participate kwa hiyo kitu. You're not just going to attend.
You're not just going to attend.
But so ukisema ni attend, watakwambia hata online unaweza attend. So you have to show that there's something,
Yeah. Your
You are
your
presence.
really, your
presence is
Your presence is
presence is allowed.
needed.
needed. Is
Yeah, your presence
Exactly, is needed.
needed there.
is needed. Yeah.
So mimi vile alinisikia, aliniambia ukweli, mimi kwanza leo ni hivi vile nakuona kwanza nitakupatia kwanza nini?
One year.
One year, alafu ukirudi sasa hiyo mwingine utashughulikia, but for wewe
Eh.
I had to
Ah.
nitakupea.
tell the lady I have a lot of properties. I cannot just disappear in America. I have to come back.
Oh.
I have a family to take care of here.
Uh-huh.
I have some few pieces of land to take care of. So I cannot just go and disappear.
You can just go and ulimwambia hivyo?
Yeah. Eh.
Ah, very nice, very nice.
So,
We? Alafu so wewe alikwambia tu
Mi aliniambia yes, I won't give you for long, I'll first give you for a short time. Alafu kitu ilifanya hata anipatie for a short time, one, aliniitisha itinerary na invitation because of course the only thing waliniitisha wanataka kuona.
Eh. Okay.
In fact, siwezi kudanganya, sikuwa na hizo statements, I had nothing. I only had the invitation.
Ah, okay.
Hizo vitu zingine sasa niliongea tu na mtu, aliniuliza tu na reply na reply, lakini ile kitu aliniambia, "Can I see your invitation?"
Mhm.
So invitation yangu ilikuwa attached pia na itinerary ya kuonyeshana mali nitakuwa na ile period nitakuwa na kila kitu.
Ah, mahali utakuwa na nini? Yeah.
So vile aliangalia akasema, "Ah, kuangalia itinerary yako nitakupatia for this specific time kwanza."
Yeah.
Nikamwambia that's okay.
Eh.
Hivyo ndo ni akaniambia wende ukujie visa yako bana.
Eh, we, nice bana ko.
Mimi nilipotoka kwa sababu nilikuwa nimepelekwa na huyu.
Eh.
Wow, mahali alikuwa
We ulisikia aje saa ile?
Mimi nilikuwa pale Gigiri pale Java nikimgojea, naambia Mungu huyu hii safari, kumbuka ndugu yangu, kumbuka
Eh. Kumbuka, kumbuka wewe jamaa.
kumbuka tu
Juu
ndugu yangu bana,
jamaa.
hutaki kupiga safari tena peke yako.
peke yangu manze.
Eh.
Eh?
Imagine nikaenda tu nilipomkuta pale sikuwa na la kusema bwana.
Eh. Ah, mazee, that's nice bana.
We went direct to town, then back to where I had parked my car.
Eh.
I could not believe it.
Eh, yeah. Unajua kuna hiyo feeling ukiambiwa umepewa visa yako that
Ayo bubu, ati vile ulipewa huyu msana ananifurahishanga sana. Ati vile ulipewa visa ulifanya nini?
Unajua vile nilifanya?
eh,
Mimi nilipopewa hiyo karatasi ya blue, mimi nilitoka mbio mbio kuangalia nyuma.
eh, eh.
Najua
Alikuwa kama tambua wewe. Kuja.
Eh, kuja rudisha, rudisha.
I wanted to be out of that premise completely.
Ulikimbia?
Hata kama sikukimbia ile kubwa kubwa.
Eh, unataka kutoka haraka. Asifikirie ati otherwise.
Asifikirie nilikanyaga kubwa kubwa. Ala, we.
Mimi acha nikwambie what shocked me is that kwa ile line ile unajua sasa vile mtu anapanganga line nini achungulie fingerprint nini nini.
Yeah.
Hey, watu walikuwa wananyimwa sasa. So kulikuwa na two ladies walikuwa wananyimana sana. Nilikuwa nasema naambia Mungu, we wale. Hey, kila time tu hata aongeleshi mtu pink paper pink pink.
Unaona tu anazitupa tu.
Pink, pink, pink.
Yeah.
Eh.
Hata sasa mimi huyo mzee nilikuwa nataka kwenda kwake na yeye, mtu mwingine akakuwa amemalizia, mtu mwingine mwenye alikuwa mbele yangu akaenda. Nikajua basi na mimi nitaenda tu kwa wale, lakini haidhuru. Sijui kwa nini huo mzee hata wale walienda hapo walikuwa tu, I think it was a mother and a son.
Okay.
Hawakukaa hata I think hata one minute.
Eh.
Wakaambiwa waende and I was like we huyu mzee kumbe hata yeye si mzuri.
Wakanyimwa.
Wakanyimwa. Wakajaribu kujiexplain hapo, huo mzee akawafanyia hivi akaniita.
Okay.
He, nikasema huyu ameniita hivi, hata mimi sasa si hata atamaliza one minute hata na wale yangu si hapa ime kameenda
Guy, guy, guy. Eh. Kameenda.
The same system.
kameenda. But me I think too God did mazee.
God alikuwa. Hey, hey. We ukiwa hapo as in we, unaweza sema ni nini watu vile walikuwa juu obviously kuna wase walikuwa mbele
Oh, it was good.
I think what I would say is that pia lazima ukuwe confident. Be confident, usiogope ogope, usishtuke na urelax. And niliona wase wanaangalianga mtu from the way umeingia huko. Hata kama hautaona, they watch you from afar. Wanaangalia, wanakuanga
wanakuangalia.
And in fact, when they're questioning you, they just look directly at your eyes.
wamekuangalia. They look at you, hata ukiwa upanga line huko wanaangalia kama wasi wamesoma psychology sana.
You pretend to be very busy,
Yeah.
Yeah.
but you're still looking at anakuangalia.
But anakunini, unajua anajaribu kuona behavior
Exactly.
Behavior
zako,
Behavior, exactly.
zako.
confidence yako, because huyu nikimpea atarudi kweli.
Exactly. Atarudi, exactly.
Atarudi huyu ama ataenda aanze kusumbua watu huko.
Yeah. Ah, ni kujiamini by the way.
Nikujiamini
Niko jamini.
Ni kujiamini, maombi na preparation juu yeah.
na preparation. Umse tumefanya coach mara ngapi hizo? Nimekuuliza swali mara ngapi?
Yeah.
Nilikuwa namuuliza hizo maswali.
From the time we filled that DS160, he kept on calling me.
Aha.
Mpangilio ni hii, this is the system, this is the way to go. We kept on talking on daily basis until I was called for the interview.
Yes.
Ulikuwa and I think hiyo ndio kitu mimi husemaga. Wasee wengi anatakaga anaenda anachukua mtu mwingine anamjazia DS160, akimjazia huyu mtu hata ajui kitu amejaziwa.
Exactly.
The next thing huyu mtu anajipata kwa line ya interview. Ana expect atokee pale, He or she has not prepared, apewe visa.
Gone through it, Exactly.
And yet you don't know what was filled in that
Hawezi.
Yeah.
application form.
Yeah.
Hiyo ndio shida.
Hajui.
Ajui.
Alafu pia unaulizwa swali, ndio na wewe una sengine hata nikwambie, I think kuna kwa sababu sisi we speak different languages.
Yes.
Kizungu hatujazoea kuongea sana.
Hatujazoea, ehe.
Unajua pale kama hujapiga preparation, unaulizangwa swali, akili inaenda kufikiria,
Exactly.
Inapotea.
lakini vile maneno zinatoka
Kama kuna mmoja nilimuuliza ati aliulizwa, "What ties do you have?"
Totally different.
Akaanza kushika shingo. Na hakufanya preparation, ajui ties ni nini.
Alikuwa anafikiria nauliza mambo ya tai.
Afikiria namuuliza mambo ya tai.
Ah, aliulizwa mambo ya tie, ati, "What ties do you have?" Eh? So you have to know exactly.
You know, that's what I'm talking about. You have to talk about your family.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Any property that you have in Kenya.
Ile kitu uko nayo
Ile kitu uko nayo.
Exactly.
So,
itakufanya urudi nyumbani. Unanibamba ati
Yeah. What ties do you have?
ati what ties do you have?
Hey, sasa naanza kujiangalia, hey, kwani nimevaa gani leo?
We.
So it was good. It was good.
So through process, as in what are like 2-3 things unaweza ambia msee anafikiria kukuja kwenda interview?
Yeah.
Juu nyinyi mmeenda na mmekuwa successful. What is ni 1, 2, 3 things unaweza ambia mtu?
Ile kitu mi naweza sema, kitu ya kwanza, mtu anaweka Mungu mbele.
Yeah. Weka Mungu mbele.
You have to have faith and confidence in what you are doing.
Yeah.
Na ile kitu ingine, as you have said, the DS 160, make sure you know what is written.
Yeah. Ile kitu umeweka ndani.
Kwa sababu unaweza enda ulizwe maswali huko, wewe ndio umejaziwa, lakini you don't know what is in that form.
You don't know. Yeah.
You have to be very confident that you know everything, all the details in that application form.
In that form. Yeah.
So some of those things, and prayer.
They matter. Yeah, na maombi.
Keep on praying.
Kweli.
Once you fill the form, keep on praying.
True.
Yeah. So those are only things that I can talk about. Prayer, confidence,
Na DS 160.
na DS 160. Yeah.
Content.
For me, kile naweza ambia Wakenya wenzangu is that it is possible. It is possible. The power of the tongue and the power of the what you speak is very important. Kuna mtu aliona nimepost picha akaniambia, "Mazee John, ulikuwa unasemanga tu utaishia." Nikamwambia, power of the tongue.
Power of the tongue.
It's power.
Yeah, so anza, see it and you will have it.
Very powerful.
So preparation is very important. Lazima ujione, hata unasemanga whatever you see is what you get.
Yep.
Ukijiona you will make it, you will make it in life, in everything you do. So eka Mungu mbele, have a dream and you'll achieve it. Number two, be intentional. Be very, usifanye vitu reja reja. Plan everything. Kitu moja kwanza imenibamba na huku na wasee, watu wameplan, watu kila kitu iko imepangwa.
Imepangwa.
Well organized.
Time, wasee wachelewi, kila wakisema ni by 7 wako hapo.
Watu waga wamejipanga. Uko hapo.
Service kama za church wananibamba sana. Unajua huko tunakuwa na everlasting services.
Ati service.
Huku kama ni 1 hour.
Ati by the way, unajua kuna
If it is by one, it is by one.
time nilienda kanisa, pastor akazidisha by 5 minutes.
Everything is done. Eh?
Mshirika akaamka akafanya hivi. Kanisani.
Eh?
Karibu hata ni unajua nyumbani hata ujaribu kutoka na saa hiyo pastor amechelewa like 2 hours
Eh.
2 hours, imagine.
kumaliza kanisa. Ujaribu kutoka, unajua pastor anaweza kukuita mbele ya watu.
Aanze kukupigisha kelele.
Eh.
Aanze kupigisha kelele.
Kupiga kelele.
Hapa pastor alichelewa dakika 5, niliona pastor akiambiwa
Time
Their time
time, kwa sababu hapa time is money.
imefika. Is exactly.
It's true, it's money, it's money.
Ehe.
Yeah, so DS 160, please make sure umeipitia vizuri. Mahali ujui, please uliza, wacha usaidiwe, na ukisaidiwa uko hapo, usijaziwe na mtu ako mbali.
Makombali
Be there so that you can be able to know whatever you're writing or answering is whatever you know and is the reality, so that ukiulizwa swali pale, wewe ndio ulijijazia, utajua vile utafanya nini, utajibu.
Ile kitu moja nimesoma hapa America is that timekeeping is essential.
is very essential.
If wakisema ni saa 1, by 7 you be there.
Ni saa 1.
If you are not there 7:05, they have already started what they are supposed to be doing.
Yeah. Yeah.
If they say they have to complete that by 7:30, it is done.
Wamemaliza.
Wamemaliza.
Yeah. Na ni kukosea watu heshima.
Kama wakimaliza mkutano ikiwa inaisha saa 2, inaisha saa 2.
Kweli.
Imeenda.
That is it.
Yeah.
And I think if we can be able to follow that, it's good.
Itakuwa nini?
It's good. Because time is money,
Yeah.
Time is money.
as you have said.
Ukweli.
Time is money. Yeah.
We?
Yeah, and finally ukuwe confidence.
Confidence ni muhimu.
Usiogope mzungu ni kaa tu any other person. Enda hapo ujiamini, relax, jibu maswali pole pole.
Relax.
Nice, nice, nice.
Na God atakufavor. For sure.
We. Nyi watu waki mmesikia. We, by the way, safari yenu ilikuwa fiti?
Ilikuwa fiti,
Kabisa.
Yeah.
tulikuwa flight
Flight from Nairobi to France.
Flight yenu ilitoka kutoka Nairobi, Paris, okay.
Nairobi to Paris, Paris to Denver.
Paris to Denver. Mlisikia, unajua kuna mtetemeko
Ehe,
Kuna
inakuaga
inakuanga
mabumps.
ukiingia hapo hapo, eh?
kuna bumps huko juu.
You guys have flown before ama
No.
Local flights.
local okay.
Yeah.
That one my first ya kwanza.
Hiyo ilikuwa ya kwanza? Okay.
Wacha nikwambie kitu moja.
Eh.
Vile tu tuliondoka Nairobi tu nikasikia ndege imeguruma.
Didn't. Eh.
Ndio nikamwambia Joe, tumeenda. Nilimwambia that is it. We have left Nairobi.
Yeah.
We are now, our destination is America.
We are gone. Imeenda.
Oh, so unajua saa ingine huko Nairobi kuna kuanga na mashida shida kidogo kama hujaenda hizo process zote, passport clearing nini nini nini.
Oh, man. True, true, true. Yeah.
Unaona kama unaweza ambiwa urudi, eh?
Urudi.
Sasa tulipokuwa tunagojea sasa chopa ikiwekwa vizuri, kuingia parking, umekalia
Wewe. Ehe. Alafu kutoka.
But the one thing about us is
kiti, ndege imenguruma.
Eh. Eh.
our flight was smooth.
Nikamwambia that is it.
Hakuna mahali
Hakuna nini.
Hakuna, Mungu nakwambia hakuna mahali tumesumbuliwa.
tulisumbuliwa, hakuna nothing.
Wow. Port of entry mli.
Denver, huyu Port of Entry hapa Denver tu ndio.
Hapo na hapo, unajua ile maswali niliulizwa tu hapa kama tumefika.
Eh. Eh. Eh.
Maswali ingine ilinichanganya.
Ilimchanganya kidogo.
How much do you have?
Alikuuliza nini? How much money?
Yes, do you have with you?
How much money do you have?
Eh.
You know, I thought, is this guy asking me how much money do I have?
Ndio urudi.
Anipime tu aone kama sitarudi. Unajua nikisema niko na pesa kidogo, anaweza ona huyu jamaa
Si ata huyu
Anasema
ana nini?
jamaa haezi eh.
Atashindwa kujilipia ndege ya kurudi.
Yeah.
Tunafaa kumrudisha saa hii, saa hii.
So nilisikia ameulizwa, "Do you have more than $10,000 with you?"
Eh. Yeah.
Akasema, "Yes, I have
Yes.
Ah.
12,000."
Anajua kwa nini alikuwa anauliza hivyo.
Ako najua.
Eh.
Mimi sikuwa najua, unajua sasa ile you have to have confidence in what you are doing, eh?
Eh.
Naona huyu jamaa anauliza hivi, anaweza fikiria wewe nitakurudisha kwa sababu kusema hauna pesa utakuja how survive
How utarudi aje?
Utasurvive aje?
here.
Yeah.
Akanipatia karatasi ya yellow.
Akaambiwa songa huko.
Enda huko. Sasa kwenda pale majamaa naona wanachukua form.
Sasa mimi nimetoka nashindwa mtu wangu kwani alirudi?
Naona
Ako wapi?
Ako wapi?
wanachukua ati maform wanijazia ati ile pesa niko nayo. Nikamwambia mimi sina hata hela. Jamaa nilikuta hapo akaniangalia hivi akaniambia wewe enda wewe. So,
Unajua kwa nini walikuwa wanakuambia hivyo? Kwa sababu kuna kitu inaitwa 10,000. Ukitembea na more than 10,000, usually you have to declare.
Okay. They told me that.
So ukisema uko na 12,000, that means kwa sababu hufai kubeba pesa mingi
Mingi.
Okay.
hivyo sana.
Yeah, but to me, I thought they want to know whether I have money to go back.
So unafikiria ile amount kubwa niko na 12,000 US.
Sasa.
So, na ndio nilikuwa nimemwambia Joe kutoka Nairobi.
Eh. Eh.
Unajua mara ya kwanza inakuanga saa zingine hujui what you are going to face.
Eh. Haujui ile kitu utaface.
Hata tulipofika France huko hakukuwa na shida.
Yeah.
Sasa hapa kufika ndio niliona mchakato kidogo kidogo, lakini yote tulifaulu.
But tukaingia. Ah, man, man, man.
Tukakuta sasa sisi tumengojewa vile tunaongejea huko JKIA.
Ah. It's such a nice feeling, by the way.
Yeah.
Ukipita customs, upite hivi usikie tu umeingia America.
Maze.
Eh, unajua saa ingine watu wanapuuzanga, lakini I think ina depend mahali umetoka pia.
Kweli.
Na especially kama mimi nimetoka kwa shida. Kuingia tu hivi America, there's something tu nasikiaga. Ai, something is different about this place than
Kweli. It is.
Totally,
nyumbani.
Yeah.
Than nyumbani.
totally different.
Yeah.
You know, I had to ask Joe, do you know where we are now?
Eh?
Because you know some of these you cannot believe it.
Eh?
I was just sitting in my brother's house asking him, sasa wewe unajua tuko wapi?
Unajua tuko wapi?
Wapi?
Eh?
Hey!
Unajua hapa ni wapi?
Eh?
Hey.
Unajua ile mwalimu wa maths
Wale hapa.
Hapa ni wapi?
hapa ni wapi?
Yeah.
Eh? Mwalimu wa mahesabu hapa ni wapi?
Eh, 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 eh. Man, man. Oh, that's beautiful.
So it's good.
That's beautiful, man.
That we are here.
And it's good to have you here, bana.
Yeah, thank you for having us.
It's good to have you here. Hey, man. Ah, mi nimefurahi, nimefurahi. It's so good mazee ukinini.
Hata huyo ameniambia kuna rafiki yake yuko hapa karibu, nikamwambia si umpigie simu mwambie tuko hapa bana.
Umwambie tukuja. Ah, yeah.
Wewe naona nikamwambia wewe naona nikikuacha hapa, lakini nitaenda kuulizwa.
Eh. Huyu.
Nitaenda kuulizwa mtu nimeacha wapi? Na unajua sasa ndio tunapanga harusi.
Eh? Eh, lakini ile kitu ya muhimu by the way ni ulifika.
Exactly.
Ulifika, ukastampiwa visa yako hapo. Eh, hizi vitu zingine by the way after hapo zinakuanga. Because especially kwanza hata kuna watu wengine wanaharakishanga. Unaweza si lazima ubaki US.
Kweli.
Unaweza kuja na urudi.
Urudi.
Exactly.
Na hakuna, na unajua kitu mzuri ni nini? If you come and go back bila ku violate any, uja overstay.
Yes. Exactly.
Ulisema unakuja hivi na ndio umekuja na umerudi.
Yes.
Next time nobody will ask you anything.
Nobody. Sure.
They have a lot of trust in
Yes.
Yeah, kwa sababu anajua okay, this person anasemanga na anatenda.
Yeah, exactly.
So hata wewe next time ukitaka, okay, nataka nikuje na shule, watajua huyu ni mtu anasema na anatenda.
Exactly. Utajua. Sure. Kabisa.
Yeah.
Na hiyo ndio nilimwambia sasa vile tumeanza, hiyo ni kitu unajua Mungu naye hupanga mambo polepole.
Yeah. Mungu anapanga na mambo ya Mungu, unajua by the way ako na nini
Kweli.
Kuna
mtaratara.
Kabisa.
mpango.
Utarataras.
No, napenda juu si lazima ukuje ustruggle hapa Amerika.
Ni kweli. Sure.
Unaweza kuja na time ya God. Unajua time ya God akifungua mlango yake.
Exactly.
Hiyo unajua si baraka za Mungu hazinaga nini?
Ni kweli.
Hazinaga mashida mingi.
Kabisa.
Blessings are yeah and amen bana. We?
For sure.
Yo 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 watu wangu.
Yeah. No.
You had it bana. You had it here. Bana, nashukuru sana, nashukuru sana. Thank you for your time mazee. Thank you for being here.
Welcome. Yeah.
Hapa sasa unajua hakuna ugali. Hakuna ugali, hakuna nini. Hapa itabidi sasa
Lakini kambuzi lazima
Tuzoee.
kambuzi bana.
utushikie bana. Ama aje Marcos lazima atushikie, lazima kachoma bana.
Apange ile siku tutakula choma. Choma, choma.
Oye anafanya mambo
Kachoma bana.
Tusikie kama tuko Nairobi bana.
bana. Bana.
At least ndio bana, ikuwe at least mulipita hapa mkapitia mtu akawachomea kanusu.
Angalau wazee,
Angalau, angalau.
Kanusu, lazima bana, lazima.
wazee.
Sawa, sawa, sawa.
Lazima bana, lazima.
You appreciate, you appreciate.
Thank you bana, thank you, thank you, thank you.
Thank you for also having us in your channel.
No, thank you for, yeah. Thank you for coming through and giving us nini.
Yeah.
Juu hizo ni wisdom mazee, mko na wisdom, hiyo ni wisdom. Mtu amepitia, especially amepitia juzi.
Yeah.
Yeah, that's wisdom bana. So watu wangu, thank you so much man, thank you for the love, the support. Niliwaambiaga by the way, mkitaka kutuma do home, the best app ya kutuma do home ni Tap Tap Send. Tap Tap Send, tumia promo code yangu TKAH utapata $20 bonus mazee. TKAH promo code. Otherwise mazee, mimi nawapenda sana na I'm hoping next time ni wewe tutakuwa tunapiga na wewe interview bana.
Ni wewe.
Wewe, wewe, wewe ndio.
Wewe ndio tutakuwa tunapiga na wewe interview
Ni wewe.
Kabisa.
bana, ukituambia vile ulikuja, vile ulikuja.
Kabisa.
Barikiweni sana mazee. Fiti man.
Adios.
Yo.
Till next time.